Na kama tulivyoambia kwamba kutoka hapa tutaenda kwenye after party, lakini kabla ya kwenda kwenye after party niliwaomba viongozi wangu hapa, niwaambia na jambo kidogo natamani nilifanye, na nikaomba waniunge mkono kwamba niombe muda wao kidogo hapa. Sisi kama taasisi tumekuwa tuna watu wengi ambao tunafanya nao shughuli na wanatusaidia katika kujenga taifa. Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kiukweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanatusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinakamilika vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo ilikuwa huko nyuma ya gari, ambapo surprise hii nilimwomba mheshimiwa awepo hapa nikabidhi bodyguard wangu. Huyo hapa Onesmo. Gari bana. Huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kama tunampa ndugu Kim. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote, anitreat kama mtu wake au kama treat mimi tanalinda hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Kingine anachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa siri. Mtu wa mchapakazi, nikasema leo nitamsurprise, nitampa surprise na nimnunulie gari ya
Msilie sasa. Alfa ni mpya mdogo wangu Onesmo. Nibebe mtoto wake.
Onesmo, njoo kidogo kwenye mic. Una
Tupeni kodi.
chochote nini?
Tupeni kodi. Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo. Tuambie kuhusu surprise hii.
Asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, basi kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka kaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo ndio state. Leo national team imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Nenda kaangalia gari yako.
Sorry,
Kuja pale Alfa.
So kama unavyoona Onesmo akipewa zawadi ya gari
Hongera Onesmo, hongera baba. Bana, chukueni picha kidogo hapa eh. Ndio.
Niaba Alfred, kwa sababu najua yeye ni mtu ambaye ana familia.
Yeah.
Sometimes anaweza akawa na anahitaji security wake.
Na kazi zake pia. Eh.
Kwa hiyo ana kampuni yake pia binafsi ambayo pia anahitaji huduma za ulinzi wa security, mimi anakuwa pia
Nakupenda sana. Wewe Onesmo wewe. Sasa usilie, wewe ni bouncer.
Sasa naomba baada hapa kwenda kwenye after party.
Eh. Eh, twende samaki samaki pale utamuoji pale.
Fanya kazi kwa mmoja.
Oi, oi, sogea baba.
Sogea.
Oa.
Oe.